Yeah, Kazimo, Kazimo, Kazimo baby, Kazimo baby, Kazimo is kazi, Kazimo is kazi. Kazimo baby, Kazimo is kazi. Kazimo is kazi. Eh? Kazimo is here, Kazimo is here. Nataka niongee kwa haraka haraka. Niko ready kwenda kazini mchana saa hii. Ndio niende kazi, second shift. Kazimo Joy, Kazimo, Kazimo is kazi. Katiba yetu, our constitution, we are governed by our constitution of Kenya. Iko wazi na inaelezea ukweli mtupu. Eh? Constitution yetu inaelezea ukweli mtupu. Hii bunge, vile Maraga alisema, lazima Uhuru Kenyatta avunje bunge. Ndio hivyo. Lazima avunje. Kama hatavunja, tutampeleka kotini. Yeye pamoja na Raila pia. Ako na makosa mingi huyu president mwenyewe. Makosa alifanya ni kufanya handshake na Raila Odinga. Raila Odinga naye ako na kesi ya treason, ya kujiaibisha mwenyewe, ya kujiaibisha mwenyewe mwenyewe na tukiwa na president. Hiyo ni treason. Hiyo ndio mashtaka ya Raila. Uhuru naye alifanya makosa kufanya handshake na mtu ambaye anatakiwa kuwa jela. Hiyo ndio makosa alifanya. Hiyo ni makosa alifanya ndio kubwa huyu president pamoja na Raila Odinga. Mashtaka mbele. Sasa bunge ikivunjwa, tunapeleka hao watu kotini. Na anasema ukweli. Na itapita kwa Maraga tena. Hiyo kesi itarudi kwa Maraga. Maraga mwenyewe ndiye atanullify ama ndio atavunja bunge kulingana na sheria. Tutasomea Uhuru Kenyatta mashtaka. Wabunge wamekuwa na nafasi ya kupitisha hii gender rule. Siku mingi hawataki. Ni siasa wanapiga. Ndio mnaona wengine wanajitetea pesa huko, kama Justin Muturi alijitokeshea sababu anakula mshahara yake mingi. Ukiongeza na marupurupu yake ni kama milioni 2 kwa mwezi. Huyu alichukua nafasi ya Aden Duale, mbunge wa Kipipiri. Amos Kimunya, majority leader, anakula pesa mingi, benefits mingi, package mingi, ndio maana wanatetea. John Mbadi, minority leader, kwa bunge anajitetea, ndio maana wanajitetea. Na wengi hawarudi. Wale watu hawarudi, hawataki bunge ivunjwe. Ni wengi hawatarudi. Kama Mount Kenya, yule mwenye ako post, yule mwenye asimami na Uncle Bill Samoei Ruto hawezi rudi. Kama Sabina Chege, Kang'ata, Irungu, Anne Waiguru, Wamuchomba, takataka zote za watu wale wanapinga naibu wa rais hawezi rudi. Kwa upande wa Wajaluo, mnajua Wajaluo watu wamesoma lakini akili ndogo. Wanafuata Raila. Kila kitu ni Raila wanafuata. Raila akisema hivi wanafuata ng'ombe. Eh? Raila sio mtu mzuri. Raila, nimeruka hapo. Raila sio mtu mzuri. Watu husemanga ati Raila alitoa mtoto yake kafara. Pole kusema. Na kama indeed alifanya hivyo ndio akuwe president. Ati mganga alimwambia mtoto yako mkubwa akikufa utakuwa president. Kama alitoa mtoto kafara, huyu mtu ni mchawi. Na watu husema, ni kweli, watu husema hivi. Ati Raila akikupea pesa unafikiri anaogopa ati zinaenda kurogwa. Hata Wajaluo wenyewe hawapeanangi watu pesa. Naona Mjaluo anaumia hapo, hata shilingi moja kutoa, anaamini uganga, uchawi. Ati akipeana watu pesa wanaenda kumroga na hizo pesa. Na akipeana mtu pesa, hizo pesa zinapitia kwa mganga, zinaombewa. Alafu analia machozi kabisa, anasema, "Oh jameni, nimetoa pesa." Ni mtu mgumu kama reli, ndio mimi nasema anaamini uchawi na ni kweli kabisa. Na indeed kama yeye huyu Raila Odinga alitoa mtoto yake kafara, huyu kijana mkubwa alienda. Huyu ni shetani kabisa. So ile kitu iko ni hivi.
Uhuru kama avunji bunge, tutampeleka kotini kwa Maraga tena. Maraga ndiye atafanya nini? Atavunja hiyo bunge. Sababu Uhuru alikosea, alishika handshake na mtu ambaye alifanya makosa makosa kubwa, treason, anafaa kuwa jela, na yeye akafanya hiyo handshake. Wote wako na makosa, hiyo ni makosa kubwa walifanya, makosa kubwa wote wawili. Sasa Raila hawezi simama, na anawaambia hivi, Raila hawezi simama upresident sababu ako na kesi ya treason. Hata hawezi simama, hawezi simama kulingana na sheria. He was sworn in as a president, people's president, na tukiwa na president. Hiyo ni makosa kubwa ambaye Raila hawezi simama kwa president. Yatapelekwa kotini na itakuwa ni hivyo. Alifanya makosa kubwa, hawezi simama. Anafaa kuwa jela huyu Raila Odinga. So wale wanapiga mdomo ati Raila, Raila, Raila hawezi simama. Raila anafaa kuwekwa jela, afunguliwe mashtaka. Treason. Ndio hivyo. Uhuru Kenyatta handshake yake hiyo ni makosa kubwa, anafaa jela. Wachana hii vitu ya kutuibia wizi mingi nini nini. Hiyo ni makosa kubwa. Ndio mimi nasema ukweli mchana saa hii kama mwanaume tosha. Kassim Choi. Ya pili, aka kamtoto mdudili. Aka kamtoto kamesaliwa na Muhindi. Aka kamtoto kanaitwa Babu Owino, muuaji, murderer. Mliona kakishuti Mkisii. Kama ni Amerika hapa, aka mtoto kangekuwa ndani, kalikuwa kashafungwa. Lakini sababu ni tuko na ujinga, unyokonyoko mingi, hata wanapati pamoja na president, sababu ya utawala mbaya. Aka mtoto jana kalisema ati hata bunge ikivunjwa kako na 3 years, kako na 2 years imebakia, kako na contract na watu wa Embakasi, na hata hivyo katarudi unopposed, hata hakuna mtu. Mimi Kasimu mwenyewe niko. Aka mtoto kanafaa kafunguliwa mashtaka kaende jela. The state yenyewe kama ni America ukikosa state ndiye inakupeleka jela, sio mtu, state. Sababu ya kufanya attempting murder, hiyo ni makosa kubwa. Lazima tuwe governed na constitution yetu, tuitumie vizuri. Constitution sio nyumba ya mama zenu, sio nyumba ya mtu yeyote, sio mama ya mwingine. Constitution ni constitution, lazima tutunze constitution. Lazima tutunze constitution. Ndio mimi Kassim Joy. Kwa hivyo wale wanatania Raila Odinga atasimama, vile nimeelezea, Raila tutamsimamisha na tutamfungulia mashtaka. Aende wapi? Aende jela, aende jela. Treason pamoja na Uhuru Kenyatta ya handshake. Hao ni watu wakora. Hiyo bunge tunahitaji ivunjwe mara moja. Wanasiasa hapa kupiga mdomo sababu ni kujitetea. Wamezoea kutuibia pesa na mshahara ni ile kubwa. Hii Kenya ni yetu bwana. Hii Kenya ni yetu sisi wote. Sisi wote tunajivunia kuwa Wakenya. Wewe na mimi na mwingine tunajivunia kuwa Wakenya. Hiyo yote nimesema hapa, mshare na ifikie Uhuru Kenyatta. Tutafungulia Raila Odinga mashtaka na Uhuru Kenyatta, na yote itaenda kwa Maraga. Hii bunge lazima ivunjwe, ndio hivyo, lazima ivunjwe. Uhuru kama hataki, Maraga ataamua. Sheria iko wazi, sheria iko wazi, sio ati saa hii ndio nimeona watu kwa Senate wanaongea juu ya hii maneno ya gender. It is too late, sio saa hii, hakuna shortcut. Uhuru amemaliza 2.5 years, constitution inasema hawezi tena simama, anaenda nyumbani direct, Gatundu direct. Constitution yetu iko wazi, hawezi simama. Raila hawezi simama sababu tutamfungulia kesi ya treason. Aye Kassim Choi, sababu mimi naenda kazini saa hii. Ninawapenda nyinyi wa Kenya, ninatetea nyinyi kabisa. Mimi ni mzee, ninaona mbele, Niko over 50s, miaka kama Uhuru Kenyatta, na anawapenda watu. Wametuibia left and right. Nikiongea hapa kuna vimuntu hata havina kazi ya kufanya, ni matusi sana sana. Nimeona vimtoto kama Vikisii vichana, sijui nani aliwaambia ukitusi leader kama Kasmo Joy, vimtoto vibaya vidogo. Ndio mimi nasema hivyo, wacha niachie hapo. Share hii kitu ifikie kuwa Raila Odinga hata simama. Raila belongs to jail na Uhuru Kenyatta. Maraga atapelekewa hii kesi, ataamua yeye mwenyewe na watu saba. Bunge kuvunjwa inavunjwa. Thank you. God bless Kenya. God bless our 50 President Bill Samoei Ruto, and God bless Kasmo Choi and his family. Thank you. And my family, my entire family. Thank you. Thank you.